Nani huyo? Ah, mam. Umenisurprise. Mimi sikuwa nakutarajia. Nini mbaya, mam? Mam. Uko sawa?
Ako wapi?
Nani huyo?
Ako wapi huyo msichana? Ako wapi?
Mama, relax kwanza. Msichana wako, unitulia kwanza.
Wewe unajua unachezanga na mimi sana. Ako wapi huyo msichana?
Mam.
Mtoto wenyewe unachukua unakaa na yeye na huwezi hata nipigia simu uniambie. Wewe unajua kimila zile mambo tunafaa kufanya. Ako wapi huyo msichana?
Najua mambo ya kimila. Si urela. Babe, kuja salamia mam.
Ako wapi ama nikutafutie?
Msichana wako. Sasa mam, lakini wewe nini huya? Unakuja kwangu, sasa hujaniambia una nini?
Hapana, hii kitu imekaa sana.
Hmm?
Habari yako mama?
Huyu ndio bibi yangu, mam. Huwezi elewa, huwezi elewa hii mambo.
Mbona hujaletwa nyumbani we msichana? Nauliza hivi, mbona hujaletwa nyumbani?
Mama, hata umefanya vizuri sana kukuja.
Mhm.
Juu alikuwa amesema atanileta Disemba.
Mhm.
Mimi sijui kulienda aje. Mimi hata nashuku si mimi peke yangu, ni kama hataki kunileta nyumbani hata.
Ah, nakosea sana.
Nimemwambia mara mingi.
Kuna vitu alikuambia unafaa kufanya za kimila.
Hajaniambia anything.
God have mercy upon us.
Mbona hukumuelezea hizo mambo?
Sasa wewe unajua mambo ya kimila yetu kweli? Utaezana nayo?
Babe, sasa si uniambie, na unajua sasa mimi nakwambianga uniambie hizi vitu nakataa.
Msichana ako sawa, wewe ndio hujamuelezea. Mbona hujamuelezea hizo mambo?
Eh, si uniambie.
Huyu msichana wangu niko
Hautaezana na utaezana na kimila yetu.
Babe, mimi niko ready for anything. Si nilishakubali kuoleka kwako.
ako sawa, ako sawa.
Mimi niko ready for anything. Babe, si hata sasa tunaweza enda tu. Turudi na mama, eh.
Uko ready? Uko serious, uko ready?
Mimi niko ready.
Haya, mam, kama ni kama ako ready, mwambie hiyo kimila yetu ni gani?
Unaona msichana tuko naye, wewe ndio unanifichia msichana.
Mimi niko ready.
Wacha nikuelezee mamangu.
Mhm.
Sasa ukikuja kwetu kwa kimila yetu sasa, kwetu kijijini kuna huyu mzee utapatana na yeye, utampaka mafuta vizuri, utamnyonyesha na akifurahishwa na wewe, ni hivyo unakuwa wetu.
Mhm. Okay.
Nakwambia kitu rahisi tu. Hata mimi mwenyewe nilipitia hiyo. Si unaona niko na babake pia tumepata watoto wengi sana.
Mam.
Alikuelezea hiyo?
Ah, hiyo sikuelezewa. Umesema kumnyonyesha?
Kumnyonyesha tu na unampaka mafuta. Huyo mzee ako tu pale kijijini.
Ah. Hapo mama, mimi niko ready kabisa. Babe.
Mam, mam.
Ah.
Babe.
Mam, siwaambie tu yeye anafaa kunyonyesha nyoka wa kijiji. Kuna nyoka huku wa kijiji unafaa kunyonyesha.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Nyoka.
Ah, msichana wangu, msichana wangu.
Ah?
Pia mimi mwenyewe niko
Na si ulisema uko ready?
Eh?
huko na niko na babake.
Enda toa nguo twende, twende nyumbani sasa hivi unyonyeshe nyoka.
Nyoka.
Twende.
Mimi ninyonyeshe nyoka?
Na sasa tulikuwa unaliaje? Si
Ni mzee wa
Eh.
nilikuwa nakwambia unasema mimi ni mbaya.
kijiji.
Haya.
Ah, hapana.
Ni mzee wa kijiji msichana wangu.
Mungu Baba niokoe kwa hii ndoa jamani.
Sasa unaona? Nilikuambia aje?
Umeniharibia ndoa, mam. Umeona umeniharibia ndoa, mam jamani. Ndio maana sikuwa nataka kuleta huyu msichana nyumbani.
Nimekuharibia na nini? Nilikutafutia.
Sasa umeona umeniharibia ndoa. Ha?
Nilikutafutia msichana ulikataa.
Ah. Sasa angalia unataka babe, unaenda wapi jamani?
Ona sasa.
Ah, nishike mimi.
Ah, achana yeye, wacha.
Babe, unaenda wapi?
Leta tuende huyo nyoka. Shindwe katika jina la Yesu.
Babe, ameenda msichana.
Nitakutafutia kutoka kwetu nyumbani.